Gavana wa eneo la Kursk nchini Urusi ametangaza hali ya hatari katika hatua za kukabiliana na uvamizi wa mpakani ambao Urusi imeelekezea kidole cha lawama kwa jeshi la Ukraine. Alexei Smirnov ameelezea hali hiyo kama ngumu, huku Rais Putin akiishtumu Ukraine kwa kile alichokitaja uchochezi mkubwa. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Jenerali mkuu wa Urusi Valery Gerasimov alimwambia Rais Putin kwamba wapiganaji 1,000 wa Ukraine wamevuka mpaka. Raia wanahamishwa kutoka maeneo yaliyoathirika ya Kursk na kuvuka mpaka katika mkoa wa Sumy wa Ukraine. Kiev haijatoa maoni rasmi kuhusu uvamizi huo. Hata hivyo, mbunge mmoja wa Ukraine Oleksiy Goncharenko ameiambia BBC kwamba nchi yake ilikuwa inajaribu kuchukua udhibiti wa kijeshi katika eneo hilo, mpango ambao unaweza kupelekea Urusi kulazimika kuwaelekeza wanajeshi kutoka mashariki mwa Ukraine. Oleksiy Goncharenko ameiambia BBC kwamba ripoti za uvamizi wa Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi zinaonyesha kwamba Ukraine ina uwezo wa kuishambulia Urusi na kwamba inatuma ujumbe kwa washirika wake wa Magharibi.
From military point of view, we try to take back Also, Russia now to send troops to the region, which hopefully will decrease their attacks in Ukraine.
Kwa mtazamo wa kijeshi, tunajaribu kurudisha nyuma mpango huo. Pia Urusi sasa inahitaji kutuma wanajeshi katika eneo hili ambalo kwa matumaini litapunguza mashambulizi yao mashariki mwa Ukraine. Tunaonyesha ulimwengu kuwa hawapaswi kuogopa kuongezeka kwa au mashambulizi ya Putin. Hakuna jibu lolote kutoka kwake.
Show the world that the world not be scared of escalation no, there is no violation recognized and not nothing come to nukes and so on.
Kwa mara ya kwanza tangu vita vya pili vya dunia, eneo la Urusi ambalo linatambulika kimataifa linadhibitiwa, na Putin hakugeukia mpango wa kutumia makombora.
Msemaji wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre aliulizwa maoni yake kuhusu swala hili kwenye mkutano na wanahabari.
Tutajaribu kuwasiliana na jeshi la Ukraine ili kujifunza zaidi kuhusu malengo yao. Kwa ujumla, kama unavyojua, tumekuwa tukiunga mkono Ukraine kwa kuwa wanajilinda dhidi ya uvamizi wa Urusi. Tunafikiria hili ni muhimu kufanya hasa tunapozidi kuzungumza kuhusu demokrasia na uhuru, na kwa hivyo tutaendelea kufanya hivyo, na tunakisia huenda wakachukua hatua pia ili kujilinda. Lakini kwa tukio hili, bila shaka tutajaribu kuwasiliana nao na kuitaka kujua nini lengo lao hasa, na wazidi kuwa makini. Sisi tunazidi kuwa makini kuhakikisha kuwa wako na kila kitu wanachohitaji kuwa nacho ili waweze kujilinda kutokana na uvamizi wa Urusi.
Kuangazia kwa kina hali ya mambo, nimezungumza na Mohamed Abdurahman, mchambuzi wa siasa za kimataifa, ambaye kwanza ananieleza ni takriban miaka 2 sasa tangu vita hivi vianze. Kwa nini Ukraine imeamua kuvamia wakati huu?
Kwa muda hivi sasa kumekuweko na shakashaka, hata malalamiko ya Ukraine kwamba inapata matatizo makubwa katika uwanja wa mapigano kutokana na kusonga mbele kwa wanajeshi wa Urusi. Lakini hivi karibuni pamepatikana taarifa ya kwamba silaha za kisasa zimefika Ukraine, na ni siku chache tu zilizopita ambapo Rais Zelensky alisema wazi kuwa marubani wa kijeshi wa ndege za kijeshi za Ukraine wameanza kurusha zile ndege zilizokuwa zikihitajika, ndege za kisasa kutoka Marekani, na akiashiria kwamba hayo yataleta mabadiliko fulani katika uwanja wa mapigano. Na kutokana na hayo, nahisi kwamba hali imebadilika, kwa sababu si ndege tu, lakini kuna taarifa kuwa silaha nyingine zilizokuwa zikihitajika zimewasili huko Ukraine na kuweza kufika katika uwanja wa mapigano.
Marekani hawakupewa taarifa kuhusu uvamizi huu. Sasa hii inaashiria nini, hususan kama Ukraine inapewa msaada mkubwa wa silaha kutoka kwao?
Ni vigumu kusema kwamba Marekani haikupewa taarifa kwa sababu Ukraine inategemea uungaji mkono wa Marekani katika nyanja tofauti, kuanzia kisiasa, diplomasia na hali kadhalika katika uwanja wa kijeshi. Na hilo kwa kweli unalolizungumza ndilo lililosemwa na msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre, lakini kwa mtazamo wangu nahisi kwamba sidhani kwamba Ukraine ingeweza kuchukua hatua hiyo bila ya kuipa taarifa Marekani.
Uvamizi huu unaiweka wapi Urusi katika vita hivi?
Ambacho mtu unaweza kukieleza ni kwamba kwa kweli uvamizi huu umekuwa ni wa kushtukiza, kwa sababu Urusi haikutegemea kwamba Ukraine ingeweza kufanya uvamizi huu ambao kwa kweli ulianzia mnamo siku ya Jumanne na hadi hii leo tunapozungumza ni siku ya Alhamisi, na inasemekana kwamba majeshi ya Urusi yanakabiliwa na hali ngumu katika uwanja wa mapigano. Kwa hivyo hali hii imeibadili sura ya mapigano hayo.
Uvamizi huu wa ghafla utaathiri vipi vita hivi kwa ujumla? Unaweza kuashiria mabadiliko kwenye mikakati ya Ukraine?
Mabadiliko yapo na mabadiliko hayo yanaweza pia yakashinikiza zile juhudi ambazo zimeshindwa kwa muda mrefu hadi hivi sasa, juhudi za kidiplomasia za kujaribu kutafuta amani katika mgogoro huo. Lakini kwa upande mwingine, Ukraine imesema kuwa wazi kabisa kwamba uvamizi huu uliofanyika utabadili sura ya mambo na utaiweka pazuri zaidi katika hatua ya kuelekea mazungumzo pamoja na Urusi, lakini bado hali ambayo haiwezi kufahamika kwa uwazi, kwa sababu kwa mtazamo wangu nahisi bado hali ngumu kuweza kufikia mazungumzo hayo. Kuna masharti ambayo lazima yatakuwa yanatolewa na pande zote mbili, na sidhani kwamba yatakuwa ni masharti rahisi.
Tukiangalia kwa upande wa raia wa Kursk, wanaweza kuathirika kwa kiasi gani na mapigano haya yanayoendelea?
Wataathirika kama wanavyoathirika raia wengine katika maeneo mengine ya mapigano, iwe ni Urusi au niwe katika ardhi ya Ukraine. Na kumekuweko na hatua za kujaribu kuwahamisha kutoka eneo hilo, lakini vilevile kumekuweko na ugumu wa kuweza kuwahamisha baadhi ya raia wapatao 5,000 katika sehemu moja ya mkoa huo, na inasemekana kwamba wametafuta hifadhi katika kanisa moja. Lakini kwa mtazamo wangu nahisi kwamba hali hii itaendelea kuwa tete na bila shaka pande hizo mbili zitahitajika kukaa pamoja na kuangalia njia ya kuweza kulitatua tatizo hilo.
Kwa kwenda mbele sasa, unaona mipango ya kijeshi ya Urusi ikitetereka?
Ni vigumu kusema kwamba uvamizi huu utateteresha mikakati ya kijeshi ya Urusi kwa sababu Urusi ni dola kubwa yenye nguvu na ni dola yenye silaha za nyuklia, na mbali ya hayo, Urusi ni dola ambayo ni mwanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kati ya wale wanachama watano wenye kura ya turufu. Huenda mashambulizi haya pengine yakafungua njia ya hatimaye kuimarika kwa juhudi za pande hizo mbili kukaa pamoja na kutafuta suluhisho, lakini hayo yatategemea ni kwa umbali gani Ukraine inapata mafanikio katika uwanja wa mapigano.
Nam, hayo amekuwa mahojiano ya Martha Saranga na Mohamed Abdurahman, mchambuzi wa kisiasa kuhusu yale yanayojiri kule Ukraine na Urusi. Na wizara ya mazingira ya Brazil imesema ukataji mkubwa wa miti ya msitu wa Amazon uliongezeka kwa asilimia 33 mwezi Julai ikilinganishwa na ilivyokuwa kipindi kama hicho mwaka jana. Caro Robi na taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, waziri wa mazingira wa Brazil Marina Silva amesema licha ya kuwa hatua zimepigwa kupunguza ukataji mkubwa wa miti katika msitu huo muhimu duniani, bado hatua zaidi zinahitajika kuchukuliwa kukabiliana na tatizo hilo.
Kuna jitihada zinazoendelea za